Alafu katika maisha unajua nimegundua yule ambaye amekosea sana ndio anahitaji msamaha sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine mtu anaweza kawa anakufanyia ununda, kumbe hata hajui kwamba ndio anakufanyia hivyo. Kwa hiyo unamkasirikia, kumbe hata hajui kama anakukosea. Kama amepofuka fulani hivi, kama amefunikwa fulani hivi. Kwa hiyo ndio maana inabidi umsamehe. Anasema hapa Petro wa kwanza 4:8, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Kupendana kwa makusudi. Hebu sema kupendana kwa makusudi. Hebu sema tena kupendana kwa makusudi. Sasa hapa walokole tusaidiane. Usiseme kwamba mimi bwana siwezi kuwa mnafiki, sijisikii kukupenda. Sikia, kupenda kwa makusudi sio unafiki. Hata kama usikii kupenda, unapenda kwa sababu umeamriwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote iwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa nini? Wa dhambi. Kwa hiyo inafunika makosa, inasitiri wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kunapokuwa na issues kati ya watu wawili, malizeni nyie wawili. Malizeni nyie wawili. Na wakati mnapomaliza haya mambo, jueni kwamba katika kumaliza kwenu hilo jambo, mnampa Mungu utukufu na mnamwaibisha shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 13:4 hadi 7. Wakorinto wa kwanza 13:4 hadi 7. Anasema upendo huvumilia. Ukimpenda mtu unaweza ukamvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upendo hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Haujivuni. Haukosi kuwa na adabu. Hautafuti mambo yake. Hauoni uchungu. Usikubali uchungu uingie, kwa sababu utakunyang'anya nguvu ya kuweza kupenda. Hauhesabu mabaya. Sio nawe jana ulinikosea hivi hivi. Hebu Mungu akupe hiyo neema ya kusamehe tena na tena na tena, kama ambavyo nawe unasamehewa tena na tena na tena. Hebu sema Mungu nisaidie kusamehe. Hebu tuseme kwa sauti kanisa, Mungu nisaidie kusamehe. Tena tuseme Mungu nisaidie kusamehe kama wewe unavyosamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naposema hivyo, unajua sikia, kuna watu tumekosewa. Yaani kiasi kwamba napozungumza hivyo nasema mchungaji hivyo unajua fulani amenikosea kiasi gani. Ndio maana anasema omba, sema Mungu nisaidie kufanya nini? Kusamehe. Mungu nisaidie kusamehe. Mungu nisaidie kusamehe. Amen. Amen. Unajua usiposamehe usongi mbele. Yaani unakwama mahali. Unakwama mahali. Na inawezekana umekwama hapo ulipokwama kwa sababu tu hujasamehe. Pasa siwezi kusamehe, naelewa huwezi kusamehe, ndio maana nakwambia muombe Mungu akusaidie usamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme tena Mungu nisaidie kusamehe. Hebu sema tena Mungu naomba nisaidie kusamehe. Sasa msifuate maneno ya ule wimbo, sijui ulikuwa umeimbwa na bendi gani, anasema kusamehe na kusahau. Kwa kweli sisi ni watu wa kumbukumbu, tutakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uzuri mmoja, ukishamsamehe na kumwachilia mtu, hata kumbukumbu ikija haiamshi kidonda ndani yako. Haiamshi kidonda ndani yako. Utakumbuka, lakini haitaamsha hisia hasi ndani yako. Kwa hiyo haitawezekana eti usamehe usahau. Utakuwa unakumbuka alichokukosea. Lakini jikumbushe. Jikumbushe kwamba umeshamsamehe, alafu sema kwa sauti kwamba bana, huyo nilishamsamehe, huyo nilishamwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Jamani, kwenye maisha tukubaliane, kuna watu wengine inabidi tuwastahimili tu. Hivyo kila mtu anayekukosea ukivunja mahusiano naye utabaki sana mahusiano na nani? Nani utabaki naye? Kila anayekukosea na tusisemeshane. Hivi unajua nguvu ya kuto kumsemesha mtu ambaye unafanya naye kazi ofisi moja? Jamani, waume na wake, hivi mnajua nguvu ya kuto kumsemesha mmeo au mkeo na mnalala chumba kimoja? Sasa mnapoitana kwenye chakula mnaitana vipi?
Au unapopeleka maji bafuni yenye hiliki unamwambiaje baba fulani maji yako yako tayari? Yaani ni ngumu. Hebu mwambie jirani yako ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahisisha. Amekosea. Hakutakiwa kukosea. Msamehe. Mwachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza upya. Utakuwa na raha, unatembea barabarani, unaimba pambio yako, ghafla ukimwona mtesi wako, pambio inakata, furaha inakata. Nini uishi maisha magumu hivyo? Yaani utamani hata kukutana naye ili usalimiane naye. Bwana Yesu asifiwe. Au na ukisalimiana naye unasalimiana naye kwa ncha za vidole. Salimiana naye kwa mkono, warm handshake. Tena hagi kama inawezekana. Pasa sijisikii, sijasema kama unajisikia. Nimesema ufanye kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wengi humu ndani hawajui nguvu ya kumbatio. Hakuna wakati mtu anajisikia kupendwa kama unapompa hug. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna baba mmoja huwa anakujaga hapa kanisani, leo tu hajaja. Kwa hiyo niko huru kusema ushuhuda wake. Nilikuwa naambiwa na binti yake, kwa sababu binti yake yuko hapa asubuhi. Yaani huko nyumbani wanaposimama anasema bana, ukiingia kwenye maombi pale asubuhi, yaani mchungaji atakuja atakupa bonge la hagi. Mimi naona kama ni kitu cha kawaida sababu nimezoea mimi kuhagi. Kumbe ni kitu kizito kweli kwa watu wengine. Watu wanahitaji kupendwa. Watu wanahitaji kuonyeshwa kama unawajali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufikirie mtu anapenda, yani ile hagi inapokuwa na nguvu, afu wewe ukimsalimia mtu unampa ncha ya vidole, utafikiri mkono wake una kinyesi. Basi kama wewe ni wa dini ile ambayo hukumbatii watu, mpe mtu warm handshake. Bwana Yesu asifiwe. Anakusalimia Bwana asifiwe, unamgusa huko amen, hata umwangalie usoni. Hivyo unajua huko amepitia mangapi, anakuja kanisani anakuta unampa salamu ya juu kwa juu. Watu wengine bana wanajua mahali pa kupata upendo bana, nenda kanisani. Ukifika kanisani utakutana na tabasamu la pastor. Ukifika kanisani utakutana na kumbatio la pastor. Sasa wewe ukija hapa na mapito yako pastor unanunia watu. Wakikusalimia bana, nimechoka bana, nilikuwa na huduma madhabahuni. No, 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 no. Waonyeshe watu unajali. Unajua thamani ya mtu yani thamani ya mtu kwake yeye mwenyewe inaongezeka anapoona unajaliwa. Asi kama ananijali lazima mimi ni wa thamani eh? Kumbe mimi ni wa maana eh? Kumbe wengine wananipuuza puuza mpaka mtumishi wa Mungu ananisalimia na kunikumbatia. Kumbe mimi ni wa maana. Usiache mtu tu apite. Msalimie. Pastor Maimbo anapopanda hapa anaposema jamani usiondoke bila kusalimia. Usijifanye kwamba una yako. Mimi bana nashika Just spend some time, greet 2 or 3 people. Salimia watu wawili au watatu. Wasalimie sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbatio linasema mambo mengi ambayo maneno hayawezi kusema. Inasema nakupenda, inasema nakujali, inasema wewe ni wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu upendo unavuta watu waje kwako. Upendo unavuta. Una attract. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hata mtu awe wa kabila gani anaujua upendo wazee. Hata kama sijui kuzungumza Kijerumani, nikimwonyesha Mjerumani upendo anajua hapa napendwa, hapa najaliwa. Ndio maana Yesu akasema hamna amri kuu kama kumpenda Mungu na kumpenda jirani kama nafsi yako. Kumpenda jirani kama nafsi yako, usitumeze Paul. Kumpenda jirani kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hasa yule unayedhani kwamba hastahili upendo, huyo ndo akumpa upendo. Yule anayekukwaza, usimuulize kwa lile alilokwaza kwalo, muonyeshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pastor atajuaje kwamba nimejua? Anajua Bwana kwamba unajua. Na hata asipojua atajua baadaye, alafu atashangaa unamwonyesha upendo kiasi hicho na wakati unajua yote hayo. Penda, penda, penda. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia.